Ndio
Tunaendelea na stori ya Lukamba bwana.
bwana bwana bwana,
Wake zake wamecharuka ile mbaya.
yani Dida, nilivyoiona ile story imenijia hapa mikononi mwangu, nikasema alhamdulillahi rabbil alamina.
Unavyopenda umbea sasa.
Ah, Dida, unajua umeona hizi ndoa watu wanafungia kwenye mitandao ya kijamii eh?
Ndio, na mkiachana mwende kwenye mitandao.
Mkiachana njoeni huku huku kwa wajumbe shirikishi.
Mbona wajumbe?
Sisi hata tutekwi na mtu, tunajiteka wenyewe na mabando yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kama hivi Lukamba na Cecy walivyofanya, mambo tunayataka, mambo tunayafurahia.
Lakini mimi namfurahia Lukamba mpaka sasa hajajibu chochote.
Unaweza nani atajibu?
Hawezi kujibu.
Anajibuje sasa? We katika hali ya kawaida Lukamba unavyomjua haogopi chochote. Unavyomwona Lukamba anaweza akajibu, akamjibu Cecy.
Ila sasa katoa maneno.
Kutokana na Lukamba kwenye kipindi cha Fresh Weekend aliongea naye, lakini japo Lukamba hakuongea vile kusema kutoa maneno makali zipo zimejaa. Lukamba hajaongea maneno makali, maneno makali.
Hajaongea maneno makali.
Kilichokuwepo hapa Dida, juzi nimekusikia umeweka voice kwamba Lukamba anasema kwamba chanzo cha yeye ndoa kuvunjika kwamba ni matukio mengi ambayo kafanywa na Cecy, kwamba mpaka kufikia hatua kwamba anamshutumu kwamba mwanamitindo mbunifu wa Suti Bega kwamba amesha date na Cecy, ameshatembea na Cecy.
Na Cecy ndio. Suti Bega.
Hiyo ndio sababu kubwa na Lukamba kumfuata Cecy, kumfuata Rashid Suti Bega, kumtishia na vitu kama hivyo. Lakini nimwambie tu Lukamba, labda nimwambie Lukamba, kilichomkuta Lukamba ndio kilimkuta Dulla Makabila. Kama unakumbuka, hapa tuliongea Lukamba, usinene kumaliza.
Nakumbuka.
Dunia inazunguka mdogo wangu. Kama unampenda mkeo, mpende mkeo. Kila siku tunasema kwa nini Lukamba hakutulia na mwanamke wake aliyezaa naye? Tuliongea hapa sisi. Lukamba mpaka akataka kunipiga kumfu. Kisa mama watoto wake. Kama unakumbuka, na Babu Idi akawa upande na upande wa Lukamba.
Nakumbuka. Nakumbuka, eh?
Jamani, mpaka mwanamke anaamua kukuzalia Dida. Huyo sio mjinga wa akili.
Kakupenda.
Kakupenda, kaacha kazi zake, akubebee tumbo miezi 9, akae chini alee mtoto miaka 2 sio 3, bado tu wewe upo tu. Huyo mwanamke mheshimu, anakupenda kwa dhati. Lakini sisi wanaume ambao masikio tumeyaweka ndii kama antena, tukiona tukiona wanawake huko wamejipamba lipstick kubwa, nakwambia na wewe ndio Cecy ambaye akienda mbele kama anarudi nyuma, nakwambia ndio naona mwanamke bora.
Za vingamuzi.
Haya, iko wapi?
Haya, tumsikilize nani?
Hapa sasa tumsiki. Hapa ni Cecy leo anatawala. Anaunguruma. Maana kwanza jana huku nilikuwa napita sasa sehemu mbili. Jana bando langu limeenda kihalali kabisa. Nawaambia wote wamefurahia. Nilikuwa nacheza pande zote mbili. Nilikuwa nacheza kwa Cecy, nilikuwa nacheza kwa Shumimi. Huku sasa Shumimi alikuwa anaweka International Mbeya mimi, sina kazi mbovu.
International Mbeya.
Huku sasa baada ya ile interview kusema Cecy, utamsikia Cecy mwenyewe anaongea.
Watu msikilize, alafu tutawaambia Watanzania alisema nini baada ya.
Tumsikilize.
Lukamba alikuwa na Shumimi miaka mingapi sijui, whatever. Alikuwa na biashara yoyote, kitu gani ambacho aliwahi kufanya cha kusuccess? Lukamba kipindi yuko na Shumimi, nguo gani ya gharama aliwahi kuvaa? Nyumba gani ya gharama aliwahi kukaa? Alikuwa anakaa na mwanamke ambaye anasubiria niletee 10,000, niletee 20,000. Mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa namfanya yeye being yani how as a gentleman. Yeah, kwa hiyo I think mchango wangu mimi hawezi kufanisha na mchango wa Shumimi kwenye maisha yake, labda kwa sababu amezaa mtoto.
Kuna watu wanasema sisi ulifuata ustaa kwa Lukamba.
Ustaa upi? Unamfahamu superstar?
Ah, kwani Lukamba?
Nitajie ma superstar Tanzania. Lukamba ni mtu ambaye anajulikana na watu wa mjini.
Mm.
Naelewa?
Mm.
Sio kwamba superstar. Ni ustaa upi? Na Lukamba pia naanza naye mahusiano alikuwa anafahamika videographer wa Diamond, sio Lukamba. Nilipokutana naye mimi ndio ikafahamika Lukamba. I think unanielewa ninachokiongea?
Yaani kwa maana kwamba wewe ndio ulimpa umaarufu Lukamba.
Sio nimempa umaarufu. I think nyota yangu na nyota yake zilimatch. Hata ukiangalia Lukamba wa muda ambao hakuwepo na Cecy sio Lukamba huyu ambaye alikuwepo na Cecy.
Hayo ni maneno ya Cecy akisema kwamba Lukamba hakuwa star.
Ha?
Alikuwa tu ni videographer wa Diamond Platnumz, lakini alivyokuwa na yeye ndo akajulikana Lukamba kwa sababu alimfanya akaonekana mwanaume kwanza.
Kwanza nianze hapo hapo. Cecy, nani alikuwa anamjua Cecy?
Hakuna.
Nani alikuwa anamjua Cecy?
Hakuna.
Na nani ambaye alimuheshimisha Cecy na kutuaminisha sisi wa Mbeya? Sisi ndio tulikuwa tunamcheka Cecy. Sisi ndio tulikuwa tunamcheka Lukamba kaenda kuchukua.
Sasa wewe eh?
Mimi ndio nilikuwa namcheka namba moja kwamba Lukamba umetuletea nani tena huyu kwenye familia? Umeelewa vizuri? Lakini Lukamba alichukua mabawa yake akayatanua na kumwekea kifua, kumkingia kifua. Watu wote leo tunamuona sexy kama Beyonce.
Beyonce.
Sisi tunamuona yule pale kama Beyonce. Sisi tunamuona kama Ashura wa Tabata.
Kwa nini Ashura jamani?
Umeelewa vizuri?
Nakusikia.
Sasa leo hii ni changamoto tu za mapenzi Dida zinatokeaga. Kwenye kuachana tutasikia mengi.
Tutasikia mengi.
Kila mtu atasema kwa wakati yake. Ukweli anaujua Cecy. Cecy ina maana Lukamba sio star.
Kasema.
Dunia nzima inamtambua Lukamba. Nani asiyemjua Lukamba?
Anasema alikuwa anajulikana tu ni videographer wa Diamond, lakini alivyokuja kwake nyota zikamechi ndo akajulikana Lukamba.
Ah, nyota ya wapi wakati yeye alikuwa anakubeba wewe na watu wamekufuatilia wewe kwa sababu watu walikuwa wanakucheka wewe Cecy, dada yangu. Sisi tulikuwa tunakucheka wewe ndio maana tukakufuatilia wewe.